Tuendelee kuliombea taifa letu na tukiomba amani. Ndugu zangu, bila amani hakuna uchumi. Leo hii nenda kaangalia katika nchi za Mashariki ya Kati, nchi ambazo zamani ukipita utakuta idadi ya watu, biashara inayofanyika. Leo hii mtikisiko kidogo, unaona hata pale Dubai, unaona hoteli zote ziko wazi, zote nyingi ziko wazi, hata ile frequency ya watu kupita mabarabarani, maanake uchumi umeporomoka. Kwa hiyo tuliombee sana taifa letu amani, na tuliombee dunia yetu amani, na tuwaombe wenzetu wengine watunze amani ya dunia. Dunia haitaki ubabe, dunia inataka amani. Kama ingekuwa ubabe kwa madaraka na sifa tulizokuwa nazo, tukumbuke kisa cha Balkis mara baada ya kupata barua kutoka kwa Nabii Suleiman. Tena kisa hiki kinatupa kwamba bismillah ziko 114 na sura moja haina bismillah, lakini sura moja ina bismillah mbili, Sura An-Naml. Barua ilienda kwa address ya jina la Mwenyezi Mungu. Lakini tujifunze kisa kile cha Balkis. Japo washauri wake walimshauri, twende tukapambane na Suleimani, tukafanye vita vikubwa, lakini mama yule alikuwa na hekima kubwa aliposema, hakika wafalume wanapopambana mabwana hugeuka kuwa watwana. Neno lile lina maana kubwa sana. Niombe sana dunia kwa ujumla, tusitanue mbawa zetu za ubavu, tunaiathiri dunia. Tunaiathiri dunia. Aidha kiongozi yeyote wa taifa lolote, kwanza tusiwe na kiburi, kwa sababu tukiwa na kiburi siku Mungu anaweza akatushusha vibaya sana, tukawa chini ya walio chini kabisa. Hakui tuilinde amani ya dunia. Leo hii kinachotokea, dunia inaathirika. Ukiangalia ile Mashariki ya Kati, zaidi ya asilimia 20 ya mafuta ya dunia yanapita katika ule mlango pale ulioko pale Iran. Bei ya mafuta itapanda si muda mrefu duniani. Tayari rekodi inakwambia ilipanda kwa asilimia 6, itapanda asilimia 9. Mafuta kwa pipa moja yalikuwa yanauzwa kwa dola 86, leo itafika dola 120 na inaweza kaondoka mpaka dola 200. Athari yake manake thamani, gharama ya vitu duniani itapanda, gharama za usafirishaji, gharama za uzalishaji, manake ni energy, mafuta. Gharama zikizidi, manake maisha ya watu yatakuwa taabani sana. Manake dunia tunaipeleka katika sehemu ambayo hali itakuwa mbaya, sio kwa kunapatikana vita, manake nchi zote zitaathirika. Nchi zote zinategemea uchumi wa mafuta katika kuendesha mitambo na mitambo mingine ya uzalishaji. Hali itakuwa mbaya kama isipo stabilize. Lakini gharama za uharibifu zinazotokea, manake na hizo nchi kuja kuzirekebisha tena upya itakuwa gharama kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tuwaombe wenzetu wengine wailinde dunia na vile vile wailinde maisha ya watu, maisha ya viumbe. Hili litakuwa ni jambo jema sana, kwa sababu vijana wanapofariki, watoto wanapofariki, ni dhahama kubwa sana kwa dunia. Kwa hiyo tumuombee sana Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kiongozi wetu. Mama anahangaika, anapambana kwa ajili ya taifa letu hili. Tuendelee kumwombea sana na tuendelee kuiombea taifa yetu, nchi yetu iwe na amani na utulivu. Tuendelee kufanya mambo kama haya yanayofanyika hapa, mambo makubwa, mambo ya heri, na mwisho wa siku nchi yetu iendelee kufanya vizuri.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo Sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.